Hamjambo? Aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Mi naona Mai Mahiu mko chonjo mbaya. Kwanza jameni, wacha niombe msamaha. Tumekuja tumechelewa, mtusamehe jameni, poleni sana, lakini tuko na deni yenu, lazima tukuja hapa mapema, si ndio? Ndio tuonane uso kwa uso, macho kwa macho, ndio tukubaliane. Tunaelewana? Watu wa Mai Mahiu, wacha kwanza niseme, tulisimama hapa na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, tuliomba kura zenu, mkawa watu waungwana, mkatuongezea maombi, tukaunda serikali ya Kenya. Si ni kweli? Si ni kweli? Na tulikubaliana hiyo serikali itakuwa ya kuuga na gwika nema. Si tumekubaliana? Na mimi nataka niwashukuru sana. Hapa Nakuru tumejenga barabara mpya karibu kilomita 400. Hapa Narok tumejenga barabara kilomita karibu 350 mpya, si ni kweli? Hapa Nakuru tumeunganisha stima kutoka watu 45,000 tumefikisha 190,000 hapa Nakuru. Na hapa Narok tumeunganisha stima from 20,000, saa hizi tumefikisha 90,000 connections hapa Narok. Ni kweli ama si kweli? Hapa Nakuru tumejenga Technical Training College sita mpya, na hapa Narok tumejenga Technical Training College mpya nne kwa manufaa ya watoto wa Kenya wapate mahali ya kujifunza ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote. Tunaelewana watu wa Narok? Tunaelewana watu wa Nakuru? Mai Mahiu tumekubaliana. Mimi nasimama hapa mbele yenu, sawa sawa. Mnajua tulikuwa tumepanga wakati mlipatia awamu ya pili, tulikubaliana na nyinyi mpango wa Big Four, si ni kweli? Ndani ya Big Four plan tulikuwa na ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa na mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa na mambo ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Lakini bahati mbaya, hiyo mpango yetu ya Big Four haikuenda mbali kwa sababu tulitembelewa na ule jamaa wa kitendawili, akakuja na kisirani, akakuja na utapeli, akakuja akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, akasema eti tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, akatuletea mambo ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mambo yake ya rege Mungu alisimamisha. Ni kweli ama si kweli? Alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae. Akasahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ndiye awache kiburi, ajue hii ni nchi ya Mungu, si nchi ya reggae. Tunaelewana Mai Mahiu? Tunaelewana? Mimi nasimama hapa mbele yenu hata kama ni usiku, Nataka niwaambie hivi, mpango yetu ya mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya program ya Big Four, priority ya kwanza next year, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, manufacturing, value addition, agro processing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Mai Mahiu, hawa vijana si ni watoto wetu hawa? Si tumewasomesha? Si wako na diploma, certificate na degree? Tusipowapangia hawa vijana ajira, si hawa watoto wetu tutawapoteza kwa ulevi na mambo ya uhalifu na mambo ya depression? Mimi nataka niwaambie kama mzazi, mimi mwenyewe, next year, kabla hatujapanga kazi ingine, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mnanielewa? Neguo kana tiguo? Tunakubaliana? Jambo la pili, hapa watu wengi ni wafanyabiashara, ni kweli ama si kweli? Na 80%, asilimia 80 ya biashara yote inafanywa na hawa biashara wadogo wadogo, micro small medium enterprise ndio wanafanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Lakini leo katika Kenya, Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted, wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Hata kwa hii mkutano kuna watu tayari blacklisted wako kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie watu wa Mai Mahiu, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, ukichunguza wale wengi wako kwa CRB ni hawa mahasla, watu wadogo wadogo hapa wanafanya biashara hapa chini. Ni kweli ama si kweli? Mimi ninasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka pesa bilioni 50 ya kuokoa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, biashara yao iweze kuinuka, wasikwame ndani ya CRB. Tunakubaliana jameni? Kwa sababu tunakubaliana kazi ni kazi. Nema, kazi ni kazi, sio? Ndugu zangu, watu wa Mai Mahiu, tumesema vile vile. Asalale. Asanteni, asanteni, asanteni. Jambo la tatu, mimi ninasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, ndio kila mwanaume aweze kuweka chakula kwa meza ya bibi yake na watoto wake. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tufukuze mabroka, tuondoe makatel, ndio biashara mkulima apate bei ya sawasawa na pia consumer apate bei nafuu kwa chakula ya Kenya. Mimi tafadhali, watu wa Mai Mahiu, imekuwa usiku, wacha niulize nyinyi maswali tatu peke yake, mtanisaidia kujibu? Only three questions. Mtu ya kitendawili anasema ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tumemwambia kabla hatujabadilisha katiba, mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, angoje kwanza tubadilishe uchumi ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa watu wa chini na tupange kilimo. Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Mai Mahiu, nyinyi Mnakubali tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa mahasla na tupange kilimo. Wale wanasema tupange uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tupange uchumi. Swali namba 2. Swali ya pili. Swali ya pili. Tumekuwa tukipanga uchumi tukianzia juu, inaitwa trickle down. Wale wa huku chini wanangojea na wamengojea miaka nyingi. Mimi nawauliza, mnataka tuendelee kupanga kutoka juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini hapa. Tuanze na chini hapa kwa ajira ya hawa vijana kwanza, hapa chini kwa biashara ya hawa watu wadogo. Tupange na hapa chini, yani hapa bottom kwa hawa watu jobless na hawa wafanyabiashara hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Tunakubaliana bottom up? Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Niko na swali ya mwisho, naomba mnijibu tafadhali, watu wa Mai Mahiu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mai Mahiu, si sisi na nyinyi, si sisi ndio tulipanga serikali 2013? Si ni sisi tuliungana tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko, tukaunda serikali 2013? Si tuliunda serikali tena 2017 kwa kuungana sisi watu milioni 8 tukaunda serikali. Sasa watu wa Mai Mahiu, mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu wanatuambia ati sisi watu milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima. Ati sisi watu wote milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati atuongoze. Sio ni madharau makubwa sana watu wa Mai Mahiu? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Mimi nauliza nyinyi, Amin, watu wa Mai Mahiu, wacha tuambiane tu ukweli. Sisi ni watu wazima na tuko na akili. Yaani sisi ati tumekosa plan, ati tumekosa mpango mpaka tunaenda kukodeshewa ati mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kujiapisha, mtu ya kufanya mambo ya kuvunja machama, ati aongoze sisi? Hapana, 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 hiyo no, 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 no. Ama ni aje watu wa Mai Mahiu? Sio ni matusi makubwa sana? Hawa watu wawache kucheza na sisi bwana. Sisi watu tuko na akili. Tumepanga serikali 2013, tumepanga serikali 2017. Mnaniambia hii ya 2022 itatushinda? Si tunapanga mapema. Ama ni aje? Mai Mahiu tumekubaliana? Mtanisamehe, imekuwa usiku, lakini nilikuwa nimesema liwe liwalo, kunyeshe kusinyeshe, giza ikuje isikuje, mpaka tusimame Mai Mahiu leo. Mimi nataka niwashukuru sana. Tumekubaliana Mai Mahiu? Tumekubaliana? Si tuko na mpango? Si chama tuko naye? Hii ya Wera ni Wera. Si mpango tuko naye? Hii ya bottom up. Tuko tayari ama hatuko tayari? Wangapi wanakubaliana tuko tayari? Tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee!
Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! Ah, mko.